Furahi kutembelea kiwanda chetu hiki cha simenti cha Twiga, na ziara yangu ilikuwa na mambo mawili tu. Moja ni kwamba tunataka tujiridhishe kama serikali kwamba kutokana na mradi mkubwa ambao umekuja wa 1.3 trillion shillings, mradi huu unakwenda kwenye ujenzi wa madarasa na vitu vingine. Tunataka kujiridhisha kwamba viwanda vyetu vinazalisha vya kutosha, na moja ya kiwanda kikubwa hapa ni Twiga ambacho ni cha pili kwa ukubwa wa Tanzania. Lakini ya pili nilipata nafasi ya kukutana na mjumbe wa bodi wa kampuni ambayo imewekeza hapa Heidelberg kutoka Ujerumani, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilibidi nikutane naye tumsikilize, tubadilishane mawazo kuhusu maendeleo ya kiwanda hiki, kwa sababu wanawekeza, wanazidi kupanua kwa kiasi kikubwa sana, na alikuwa iliona ni muhimu sana kukutana na serikali ili tumpe uhakika kwamba serikali ya Tanzania moja inakaribisha sana uwekezaji huu ambao wanaofanya, na kwamba tutatoa mazingira mazuri kabisa kwa uwekezaji wao, na kwamba uwekezaji wao hapo nchini upo salama. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa malengo makubwa, na nafurahi kwamba yote tumeyafanikisha. Nimepokea pia changamoto zao ambazo wangetaka serikali zishughulikie, na nimewaahidi kwamba tutazifanyia kazi mimi ndani ya wizara na zile ambazo zipo nje ya wizara nitawasiliana na wenzangu kuona kwamba zinaweza kutatuliwa. Lakini nimefurahi pia kwamba hali ya umeme inazidi kuboreka hapa kiwandani, lakini bado kuna changamoto ambazo nitaonana na Mheshimiwa Makamba ili kuona kwamba changamoto ya umeme katika kiwanda hiki na viwanda vingine vikubwa hapa Tanzania inakwisha kabisa kama ambavyo serikali imedhamiria. Kwa hiyo ndio ilikuwa malengo ya ziara yangu hapa. Hali ya upatikanaji wa simenti kwa ujumla nimefurahi na nimeridhika kwamba hata kiwanda hiki peke yake kwa kweli mahitaji yetu ambayo tunahitaji yanatosha. Kwa mfano kiwanda hiki peke yake kinazalisha kwa mwaka zaidi ya tani milioni 2. Kwa hivyo mahitaji ya simenti hapa Tanzania na viwanda ambavyo tunavyo hatuna changamoto. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba hali ya upatikanaji wa simenti ipo vizuri, lakini leo mchana nakutana na wazalishaji wote wa simenti na vifaa vingine vya ujenzi ili kuhakikisha kwamba tunajiridhisha kama serikali kwamba uzalishaji upo vizuri na kwamba bei hazipandi ovyo ovyo. Yeah. Nataka kuhoji na wao.